Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Basi tukiweza kujifunza kupokea neema ya Mungu na tumuache Mungu afanye mambo kutupitia sisi, naweza kufanya yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Hiki si kifungu tu cha Biblia tunachonukuu. Kwa kweli unaweza yote kupitia Kristo. Chochote ambacho Mungu anataka ufanye, unaweza kukifanya kwa neema ya Mungu. Pengine unasema,
Basi kwa nini nafadhaika sana hivi?
subiri, tutafikia hapo. Unajua, nina taa hapa. Mbona hakuna taa hapa? Wewe ni taa, unapaswa kutoa nuru. Nuru iko wapi jamani? Iko wapi nuru? Oh, haijatiwa kwenye umeme. Oh, inahitaji kutiwa kwenye umeme. Oh. Oh. Ah, rahisi sana. Sawa, ni hivi. Ikiwa kuna chanzo cha umeme hapa, chanzo hicho cha umeme ni Mungu. Kuna mtu ameanza kuelewa tayari. Mnaona jinsi mlivyo werevu? Ufunuo, kuna chanzo cha umeme hapa hapa. Si makosa ya nguvu za umeme ikiwa taa haijatiwa kwenye umeme. Basi hili ndilo tunahitaji kufanya. Tunapaswa kujiunganisha na chanzo cha nguvu. Kila unapohisi umefadhaika, chukua muda na ujiunganishe na chanzo cha nguvu. Kila unapohisi umefadhaika, chukua muda na ujiunganishe na chanzo cha nguvu. Usidhubutu kutoka nyumbani kwako asubuhi kabla hujahakikisha kwamba una nguvu kikamilifu, kwamba mawe zako zote zimetiwa nguvu kikamilifu. Sawa, huu hapa mfano mwingine. Jamani, leo tutatia kila kitu nguvu. Huwa tunatia tarakilishi hii nguvu. Tunaiangalia mara kadhaa kila siku ili tuone ina kiwango gani cha nguvu. Ikienda chini tunatia kwenye umeme. Huu hapo ufunuo mwingine. Simu ya mkononi ni sharti uhakikishe ina nguvu. Jamani, tunaweza kutoka nyumbani bila nguo, lakini simu zetu hatuwezi kuziacha nyumbani. Lakini najua bila shaka watu wengi hawawezi kurudi nyumbani kuchukua Biblia zao hata kama hawajaenda mbali sana. Hebu acha tujifanye sikusema hivyo. Oh, nitaichukua kesho, hakuna shida. Ndiyo, nilikuwa nimepanga kuketi ndani ya gari langu na nisome Biblia wakati wa chakula cha mchana, lakini sawa, tunaweza kufanya hivyo siku nyingine. Tunaweza kurudi kuchukua simu zetu au tutamtuma mtu atuchukulie. Hatuwezi kwenda bila simu. Ni sharti tuwe na simu zetu kwa sababu sisi ni watu muhimu sana. Hata Mungu anajua hatuwezi kukosa kuwasiliana na kila mtu tumjuae hata kwa sekunde 5. Ni lazima tuwe nayo. Kisha kuna iPad ambayo pia ni lazima itiwe nguvu. Nimehesabu na nimegundua nina vifaa 10 ambavyo huwa nahakikisha vimetiwa nguvu za umeme. Vifaa 10. Nina kifaa kidogo ninachovaa kwenye mshipa wangu ambacho huniambia ninatembea hatua ngapi. Nataka kujua hilo kwa sababu kila hatua inachoma kalori mwilini. Kisha nina mashine ya kunisaidia kuondoa mikunjo usoni mwangu. Na ni sharti itiwe nguvu ili ifanye kazi hiyo. Kisha nina kifaa kingine kidogo cha chini ya macho yangu, na hicho pia ni sharti kitiwe nguvu. Jamani, nyote mnajua yale yaliyo nyumbani mwenu. Mna nyaya za umeme kila mahali. Mnatia kila kitu nguvu ila nyinyi wenyewe.
Lakini nimefadhaika sana. Sijui kwa nini nimefadhaika hivi. Nimechoshwa kabisa na hali hii. Nimefadhaika sana. Mungu, siwezi kustahimili hali hii tena.
Baadhi yenu mmekuja katika kongamano hili mkisema, Mungu, usiponionyesha kitu leo, lazima nisikie neno kutoka kwako usiku wa leo. Basi nina neno, jiunganishe na nguvu. Je, kuna mtu amegundua kwamba Yesu aliondoka kisiri kila wakati? Anaweza kuwa katikati ya kuhudumia watu. Kunaweza kuwa na maelfu ya watu, kisha ghafla anaondoka na nenda zake.
Anaenda mlimani kuomba. Watu wanamfuata mpaka huko ili awahudumie zaidi, lakini anaondoka na anaenda mahali pengine. Sasa unajua, sitaki kuongeza mambo kwa neno la Mungu. Nina hekima ya kutosha kujua kwamba hilo si jambo sahihi, lakini hebu tuseme pengine Yesu alikuwa anachoka. Huenda mambo ya kipuzi ambayo wafuasi wake walifanya yalimfadhaisha wakati mwingine. Na pengine alifikiri, sawa baba, itanibidi nitoroke hali hii kwa muda mfupi. Baadhi yenu jamani, nilipojifunza kuondoka kabla sijalipuka, nilisema tu sawa, nguvu zangu zimeanza kufifia, napaswa kwenda kujitia nguvu. Na unajua nini? Haichukui muda mrefu. Unaweza kujifungia bafuni na ujitie nguvu kwa dakika 2. Sema tu, sawa Mungu. Unaona, tunataka kutembea katika roho. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na hekima ya kutosha kujua wakati tumetoka nje na tunapaswa kwenda mahali ili tuweze kurudi tena. Pengine unasema unaenda wapi? Niko nje lakini nitarudi ndani tena. Jibu hilo litaanzisha mazungumzo mazuri. Unaenda wapi? Nimesema niko nje lakini nitarudi ndani tena. Nitarudi tena baada ya muda mfupi na nitakaporudi tena nitakuwa ndani na utanipenda zaidi. Nilipojifunza jambo hili kwa mara ya kwanza na nikaanza kuwa na muda na Mungu kila asubuhi, wacha niwaambie kitu. Singeweza kutoka nyumbani kwangu bila kuwa na muda na Mungu. Haikuwezekana kwangu. Sikuweza kabisa, haikuwezekana kwangu. Ikiwa Mungu hatanisaidia basi nimekwisha. Nimekwisha. Tunamhitaji Mungu. Chanzo cha mafadhaiko ni kazi ya kimwili. Nilikuwa na stika kwenye jokovu langu iliyosema chanzo cha mafadhaiko ni kazi za kimwili. Kwa sababu kila tunapofadhaika ni kwa sababu tunafanya kazi kimwili tukijaribu kutekeleza jambo ambalo ni Mungu peke yake anaweza kulitekeleza, na hata litekeleza mpaka tuache kufanya kazi kimwili na tuende kwake na tuseme, Mungu, nahitaji neema yako ili niweze kutekeleza jambo hili maishani mwangu. Neema. Neema ya ajabu. Kweli tunafikiri kwamba Mungu atatukomboa kisha tuache tufadhaike maisha yetu yote? Unajua, naweza kumbuka wakati neno la Mungu lilinifadhaisha. Nasema ukweli, nilienda kanisani na nilisikia ujumbe, pengine kuhusu kinywa au akili au na je hili? Kuwa mnyenyekevu kwa mume wako. Hiyo ilikuwa nzuri sana kwangu kwa sababu hata sikujua jinsi ya kuandika neno nyenyekea, wacha hata kulitekeleza kwa vitendo. Unajua, nilikuwa nimedhulumiwa na wanaume na mtazamo wangu ulikuwa kamwe hakuna mwanaume atakayeniambia cha kufanya tena maisha yangu yote. Kuna kina dada wachache wanaonielewa hapa. Lakini nilikuja kumpenda Yesu sana kiasi kwamba nilitaka kufanya yote aliyotaka nifanye. Haikujalisha uchungu au gharama nitakayolipa kufanya hivyo. Kisha nikaanza kufikiria, sawa, niko tayari kuwa mke mnyenyekevu. Haijalishi namaanisha nini, nitajaribu kufanya hivyo. Basi nilikuwa na mpango. Na unajua, tunapopanga mipango yetu, tunakuwa kama kibofu kilichojaa hewa moto. Tunasema, ndiyo, Bwana asifiwe, nitaenda nyumbani na nitakuwa mke mzuri na nitamhudumia Dave na niwe mke mzuri tu. Unajua, nilisikia ujumbe huo na nikafikiri, ndiyo, nitampikia chakula anachokipenda zaidi. Akisema kitu nisichopenda, nitasema tu ndiyo mpenzi. Basi nilikuwa na mpango, kimwili nilikuwa tayari kabisa. Lakini je, ulifunga tundu la kibofu hicho? Oh, jamani, hicho kinaenda kinaenda. Mungu, nimechoshwa kabisa na hali hii. Najaribu, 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 najaribu. Hata nikifanya nini Mungu jamani, hakuna kitu kinachobadilika. Basi ndiyo hiyo hali yetu. Kisha tutaenda kulipuka tena.
Bwana asifiwe. Huwa nazungumza kupita kiasi, nitanyamaza. Afadhali ungeniona nilipoamua kwamba nitakuwa mke mzuri. Ah, jamani, nitawasimulia hadithi hizo kesho, lakini kusema ukweli, nilikuwa katika Ukristo kwa muda mrefu, lakini hapo zamani miaka ya 70 Mungu aligusa maisha yangu kwa njia kubwa na ya kipekee. Na kweli nilimpenda Mungu kwa undani zaidi, na hilo lilinifanya nitake kufanya kila alichotaka nifanye, na nilikuwa na hamu kubwa ya neno la Mungu. Lakini kusema ukweli, mpaka nilipojifunza kile ninachowaambia usiku wa leo, kadri nilivyozidi kusoma, kadri nilivyozidi kusikia mahubiri, ndivyo nilivyozidi kufadhaika, kwa sababu nilijaribu kutekeleza yote niliyoyasikia. Umewahi kwenda kanisani ukijihisi vibaya na mwishowe uondoke ukijihisi vibaya zaidi kuliko jinsi ulivyohisi ukiingia? Kwa sababu uliingia ukiwa na matatizo matatu, lakini ulipotoka ulikuwa na 10. Nilihitaji mahubiri yote niliyosikia. Unaona, kabla nikubali kumwacha Mungu anibadilishe, niliona Dave ndiye alikuwa na matatizo yote. Sikujua kwamba ilikuwa ni mimi. Kisha niligundua mimi ndiye niliyekuwa na matatizo. Na nikaanza kujaribu kubadilika. Siwezi hata kuanza kuwaambia ni miaka mingapi niliharibu katika kazi za kimwili, nikijaribu kufanya kile ambacho Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya, na kujikasirikia huku nikiamini kwamba Mungu pia alikuwa amenikasirikia. Kisha hatimaye nilijifunza kwamba njia ile ile niliyokombolewa ndiyo njia ambayo napaswa kuishi maisha yangu, na ni kwa neema kupitia imani. Kwa neema kupitia imani. Naenda kwa Mungu na kusema, Mungu, siwezi kufanya hili, nataka kulifanya, nataka kukufurahisha, nataka ulifanye ndani yangu. Kisha nisipona matokeo mazuri kesho yake, sitahisi kufa moyo kwa ajili ya hiyo. Nitasema, Mungu, naamini unafanya kazi. Naamini unafanya kazi. Unajua, je, umewahi kumwombea mtu na baadaye ukamwona akiwa mbaya zaidi baada ya maombi? Unajua hiyo ni ishara nzuri. Pengine unasema kweli. Hakika ndiyo, hiyo inamaanisha punde ulipoomba, Mungu alianza kazi yake katika maisha ya mtu huyo, na huo ushawishi wa Mungu unamfanya ajihisi vibaya zaidi. Ni jambo la kipuzi kusema, nimefanya yote ninayoweza, naona hakuna chochote kilichosalia ila kuomba tu. Unajua nini, nimejifunza kuacha maombi yawe kama kupumua. Omba kuhusu mambo yote, usingoje kuomba, usingoje mpaka utakapotaka kuomba. Ah, ndiyo, nitaombea hilo nitakapotaka kuomba. Hapana, omba sasa hivi. Na hili hapa ombi langu la kiroho zaidi, lile ninaloomba mara nyingi kila siku. Oh, Mungu nisaidie. Nisaidie. Kuna mambo mawili ninayosema zaidi kuliko mengine yote. Nakupenda Yesu, nisaidie. Nakupenda Yesu, nisaidie. Nakupenda Yesu, nisaidie. Mimi husema hivyo kimoyomoyo siku nzima kabla nije hapa juu, nakupenda Yesu, nisaidie. Niko hapa kwa sababu nampenda Yesu na kwa sababu ya kile ambacho amenitendea. Na sina mengi ya kuwapa ikiwa Mungu hatakuwa nami na afanye kazi kunipitia mimi. Na namtegemea kwa njia kubwa kiasi kwamba hata naogopa. Huwa naogopa ninapofikiria jinsi huduma hii ingekuwa duni bila Mungu. Na unajua nini? Hajashindwa hadi kufikia leo. Nimewahi kuwa na mikutano iliyoendelea vizuri kuliko mingine, lakini naweza kusema, na nasema hili kwa unyenyekevu mkubwa, huwa tunakuwa na mikutano mizuri kila tunakoenda, na bila shaka si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Mungu. Na utashangazwa na kile ambacho Mungu anaweza kukutendea ikiwa utajifunza kumtegemea na kumtazamia, na unapohisi nguvu zako zinaanza kufifia, unajiunganisha kwenye nguvu yake. Usiache watoto wako wakuzuie kujiunganisha kwenye nguvu yake. Usiache marafiki zako wakuzuie kujiunganisha kwenye nguvu yake. Usiache kwenda madukani ikuzuie kujiunganisha kwenye nguvu yake. Usiache chochote kikuzuie kujiunganisha kwenye nguvu yake. Ni sharti uende na ujiunganishe kwenye nguvu yake. Ni sharti ujiongeze nguvu. Mnanisikia? Unajua jinsi tunavyosoma neno ni muhimu sana. Neno hili limejaa ahadi, lakini tunalisoma kana kwamba ni sheria. Ninaposoma hapa kuwa mkarimu, hiyo si sheria mpya. Na eti kama sitakuwa mkarimu basi Mungu atanikasirikia. Hiyo ni ahadi kwamba ikiwa nitamwamini na nimtegemee, Basi ukarimu huo utakuwa ndani yangu kwa sababu yeye yuko ndani yangu, na atatumia ukarimu huo kadri ninavyoendelea kumwamini na kumtegemea. Na hafanyi hayo mara moja, kidogo kidogo kutoka utukufu hadi utukufu, kidogo kidogo kutoka utukufu hadi utukufu. Napiga hatua mbele kidogo na naamini. Napiga hatua mbele kidogo na naamini. Napiga hatua mbele kidogo na naamini. Yeye aliyeanza kazi nzuri ndani yangu ana uwezo wa kuikamilisha mpaka mwisho. Mungu hatatuacha bila kutukamilisha, atatupeleka mpaka mwisho, mradi tuendelee kutembea naye na tuendelee kuamini kwamba anafanya kazi. Mnapaswa kwanza kuhisi vizuri kufikia hapa. Yeyote hapo umeanza kuhisi kwamba pengine, oh, unamaanisha si lazima nifanye hayo? Wagalatia 3:10 inasema kwamba tukiwa tunaendelea kuishi chini ya sheria au tukiendelea kujaribu kuwa na haki mbele ya Mungu kupitia sheria, basi mwishowe tutasikitika. Mwishowe tutasikitika. Hatuwezi kufaulu ikiwa tutasoma hili na tufikirie, oh jamani, ni sharti niwe mkarimu au Mungu atanikasirikia. Kwa neema umekombolewa kupitia imani. Ni karama ya Mungu. Kwa neema una subira kupitia imani. Ni karama ya Mungu. Kwa neema una ukarimu kupitia imani. Ni karama ya Mungu. Mnanisikia? Kwa neema nahubiri usiku wa leo na nasema kwa imani nafanya kazi nzuri. Lakini ni kazi ambayo ni karama ya Mungu. Amen? Ni karama ya Mungu. Siwezi kuimba kama Israel kwa sababu ni karama ya Mungu kwake. Siwezi kufanya kazi ya uinjilisti barani Afrika kama vile Reinhard Bonnke kwa sababu anafanya hivyo kwa ajili ni karama ya Mungu. Lakini hao pia hawezi kufanya kile anachofanya. Mbona usiache kutazama kile ambacho watu wengine wanafanya na uache kujilinganisha na hao na uanze kugundua kwamba unaweza kufanya kitu ambacho hakuna mtu mwingine anaweza kukifanya? Unaweza kufanya kitu ambacho hakuna mtu mwingine anayeweza kukifanya. Amen. Jamani, jipende. Unajua mimi husema nini kila siku? Na itaonekana kana kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao ni kama vibofu vyenye hewa moto, lakini msinichukulie hivyo. Nimekuza tabia hii hivi karibuni. Kila asubuhi punde ninapoamka, wakati mwingine hata kabla nitoke kitandani, nasema Bwana nakupenda. Napenda maisha yangu. Najipenda mimi mwenyewe na nawapenda watu. Eti unajipenda? Unajipenda? Ndio. Ndio. Sijipendi kimwili, lakini najipenda mimi kama kiumbe kipya. Napenda kile ambacho Mungu ameumba ndani yangu. Hicho ndicho ninachopenda. Na sasa huo ndio utambulisho wangu katika Kristo. Na Mungu anashughulikia hilo. Ndiyo, bado nina udhaifu hapa na pale, lakini Mungu alijua hilo aliponiita, na alijua yote kukuhusu alipokuita. Wewe ni Mungu hashangazwi na wewe, hasemi ah, jamani nini tena? Oh, Bonnke, kama ningejua utakuwa hivi, singekuita katika kazi ya uinjilisti barani Afrika, singekuita kamwe kamwe. Kamwe singekuita kamwe kama ningejua udhaifu wako wote. Na oh, Israel, kama ningejua mambo yote utakayoyafanya, mtoto wangu, singekuita. Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima, ili mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Sasa watu wanyenyekevu peke yao ndio husaidiwa. Walio wanyenyekevu husaidiwa. Huo ni ujumbe mzuri. Mungu nisaidie. Nisaidie. Petro wa kwanza 5:5. Mko sawa? Nataka niwaondolee mzigo. Unapaswa tu kusema Mungu jamani, nimefika mwisho.
Nakupa nafasi ya kunisaidia. Unajua, ningependa kusema kwamba kamwe sitafanya kosa kupitia mdomo wangu maisha yangu yote. Lakini sitasema hivyo, nina shaka kwamba nitaweza kufanya hivyo. Nimejaribu kujichunga. Imenichukua karibu miaka 40 ya kusoma neno kila siku. Unajua nini? Mimi ni mdomo katika mwili wa Kristo. Ni vile wakati mwingine nasahau wakati nafaa kuutumia na wakati napaswa kunyamaza. Nawaambia, nilijaribu sana kuwa kimya na kuwa mzuri na nilikuwa tu... Mnajua nampenda mume wangu kushinda kitu chochote kingine duniani. Devu, niache tu niwe jinsi nilivyo. Yeye sasa unajua nikiwa mjeuri, Devu huniambia, lakini ananichekelea. Yeye husema, huo hapo ule moto wa zamani ulionifanya nikuoe. Na unajua Mungu hutuchukua hivyo. Unajua, mbona usinifurahishe usiku wa leo au ujifurahishe mwenyewe? Mbona usiache kumpa Mungu yale unayoona ni mazuri peke yake na umpe hata mabaya yako yote? Jamani, usiseme mimi siko hivi, siko hivi, siko hivi, siko hivi, siko hivi, ilhali unaweza kupokea yote. Daima huwa tunajaribu kumpa kitu ambacho kitamfanya aseme, ah, ndiyo, vizuri sana. Uweza wake hutumika katika udhaifu wetu. Kwa makusudi yeye huchagua yale yaliyo dhaifu na mapumbavu ya dunia ili awaibishe wenye hekima. Mungu hahitaji uwezo wako, anahitaji kujitolea kwako. Uende kwake na useme, Mungu, mimi huyu hapa, ikiwa unaweza kutekeleza chochote na mimi niko hapa. Utashangazwa na kile ambacho Mungu atafanya. Si ni kweli Teresa? Msichana huyu hapa chini aliponisikia mara ya kwanza alikuwa gerezani. Lakini sasa anahubiri Injili kila mahali. Amen. Amen. Simama Teresa na wapungie mikono, wanataka kukuona. Ah, jamani. Ulikuwa gerezani kwa nini? Kuuza madawa ya kulevya au kumiliki madawa ya kulevya? Kutumia madawa ya kulevya. Maisha yake yalikuwa mabaya sana. Jamani, nawaambia, Mungu alikutana naye. Mungu akikutana nawe atakubadilisha uwe mwanamke tofauti, uwe mwanaume tofauti. Amen. Petero wa kwanza 5:5. Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee, wahudumu na washauri wa kiroho wa kanisa. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Basi tayari anazungumza kuhusu kujinyenyekeza ili uwe tayari kusikia kile ambacho watu wenye hekima kukushinda wanakuambia, watu ambao ni wazee na ambao wanafahamu mengi kukushinda. Jifungeni unyenyekevu. Nafikiri unyenyekevu ndiyo sifa muhimu zaidi. Nafikiri kama nimekuwa nikitafakari jambo hili sana, na nafikiri pengine chanzo cha dhambi zote ni kiburi. Kwa sababu kiburi ndiyo ilikuwa dhambi ya shetani. Mimi, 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 mimi. Jifungeni unyenyekevu kama nguo ya mtumishi ambayo haiwezi kuondolewa. Sasa tuko karibu kuingia katika kini cha kifungu hiki. Ili mpate kuhudumiana pasipo na kiburi. Sasa hiki hapa kile unachopaswa kushika. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, wenye madharau, maringo na wenye kujisifu, na huwazuia na kuwashinda. Mbona nilikuwa nimefadhaika? Je, ilikuwa hali zangu za maisha ndizo zilinifadhaisha? Je, ilikuwa ni Dave ndiye aliyenifadhaisha? Ilikuwa ni watoto wangu ndio alionifadhaisha? Hapana, kifungu hiki kinasema Mungu ndiye aliyekuwa ananifadhaisha. Na unasema, mbona Mungu afanye hivyo? Alikuwa anajaribu kunifundisha kwamba singeweza kupata nilichotaka bila kujinyenyekeza na kumpa nafasi ya kunitekelezea jambo hilo. Sasa eleweni hili jamani. Jamani, Mungu hatakuacha ujitekelezee jambo hilo, na utafadhaika na utazunguka na uzunguke na uzunguke mlima ule ule kama nilivyofanya mimi, na wakati mwingine hata sasa bado huwa nafanya hivyo, mpaka utakapojinyenyekeza na useme, Mungu, mimi si kitu bila wewe, siwezi kufanya chochote bila wewe, na kuhitaji, nisaidie. Na walio wanyenyekevu husaidiwa.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.